Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar imeandaa kikao na Jumuiya ya Waandaaji wa Misafara ya Utalii ZATO kujadili namna ya kuimarisha sekta ya utalii na kuzidi kuleta maendeleo katika sekta hiyo. Kikao hicho kimefanyika katika ukumbi wa hoteli ya Park Hyatt Zanzibar, na hapa mkurugenzi wa idara ya utalii Dr. Abdallah Juma anaeleza walioyajadili.
Kikao hichi cha leo ni baina ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale pamoja na Jumuiya ya Waandaaji Misafara ya Utalii Zanzibar, yaani ZATO. Tumejadili jumla ya ajenda zisizopungua 7, ikiwemo ajenda ya kutizama basi tokea kuundwa kwa sera ya utalii ya Zanzibar ya mwaka 2017 hadi leo wenzetu wa ZATO wanaona ni kwa kiasi gani imetekelezwa, wapi imekwama na nini yafanyike katika kuweza kuitekeleza sheria ile, au katika ambapo sasa wizara inafanya mabadiliko ya sheria ile. Kwa hiyo nini kifanyike ili kuona kwamba sasa hivi katika kufanya mabadiliko haya nini mambo mazuri yafanyike, ambapo wenzetu wa ZATO wametoa maoni mbalimbali. Lakini chengine, wizara ilitaka kuona namna gani ZATO inaweza kushirikiana na wizara katika kuhakikisha wenye mashamba ya spice. Kama tunavyojua Zanzibar ni Spice Island, na mmoja sekta ya utalii kubwa hapa Zanzibar au kivutio cha utalii ni utalii wa viungo. Lakini wizara imekutana na wale watu wenye mashamba ya viungo ambao au tunasema wenye spice farm, ambao hao wenye spice farm kidogo walikuwa na manunguniko kidogo, wanaona kwamba hawafaidiki kwa watalii wanaotembelea katika maeneo yao. Kwa hiyo wizara ikaona hebu tukae na hao wenzetu wenye kupeleka watalii, basi tufikie pahala namna gani kupitia hao wenye kupeleka watalii wanaweza kusaidiwa wale wenye mashamba au kupata wao nafasi na haki ya kuweza kufaidika na mashamba yao. Kwa hiyo tumefikia pahala pazuri ambapo wenzetu wa ZATO wameshauri kwanza kufanyika urasimishaji wa mashamba haya, jambo ambalo wizara imelichukua nayo kupitia Kamisheni ya Utalii, ambapo hivi sasa tayari mashamba karibu 30 yameshasajiliwa. Kwa hiyo kupatia kikao cha leo ni kuongeza nguvu tu ya kurasimisha yale mashamba mengine na taratibu nyingine za ulipaji wa malipo kwa njia ya elektroniki nao ufanyike kwa kuwekwa mashine zile za OPS za kuweza kulipia. Wenzetu wa ZATO hawana tatizo na kuweza kuona ni mashamba yale yanaingiwa kwa viingilio. Lakini jingine, swala zima la ulinzi na usalama wa watalii. Wizara ilitaka kuona watu wa ZATO au wanachama wa ZATO au jumuiya ya ZATO inaweza kushirikiana vipi na serikali katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa wageni hasa watalii, kwa kushirikiana katika swala zima la ulinzi katika maeneo haya ya utalii.
Nao baadhi ya wajumbe waliohudhuria katika kikao hicho wamesema wanaishukuru Wizara ya Utalii na Jumuiya ya ZATO kufanya kikao hicho, kwani kimeweza kuongeza chachu ya hamasa katika utalii.
Na kwa kikao hichi cha leo kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza kupitia sekta hii ya utalii. Tumesikiliza maoni ya wadau wetu na tunaenda kuyafanyia kazi. Kuna yale ambayo tumebadilishana mawazo kutoka kwetu sisi wizara, nini tunataka wao wadau wafanye katika sekta hii ya utalii, na kuna yale ambao wamesema wao tumeyasikia, tunakwenda kuyafanyia kazi.
Kitu ambacho naweza kushauri labda kusema kiongezwe, ukiondoa yale yote ambayo leo sisi tumeyajadili, kikubwa ni mashirikiano tu. Sisi kama ZATO tunaamini juu ya matumizi ya kadi, ile tourism card pamoja na ile tour operator card. Na tunaamini kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kama ZATO tunaamini kwamba serikali inapoteza mapato mengi sana. Mengi yanakwenda katika vyumba ambavyo havistahili kupokea mapato yale. Kwa hiyo njia pekee ni matumizi ya kadi.
Zanzibar ni visiwa vinavyotegemea utalii kwa kiasi kikubwa katika kuongeza pato la taifa na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Hivyo, tujitokeze katika kuchangia na kuongeza nguvu katika sekta ya utalii visiwani hapa. Mimi ni Nuru Mangi wa AlfatahTV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.